أوليائه بالمحبة وزهدهم في الدنيا فلم يرغبوا في مثقال حبة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من عرف ربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من نصح الخلق ونبه. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وآله وصحبه الكرام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kama tunavyostahiki kuihusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu katika Suratul Baqara aya 195, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Tafsiri yake Allah anatuambia wa ahsinu, jamani fanyeni wema, fanyeni wema. Kwa nini tufanye wema? Kwa sababu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya wema. Wa ahsinu, katika lugha ya Kiarabu hili neno wa ahsinu, hii ni amri inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama amri nyingine zilizokuwepo katika Qur'an. Kama tukisema wa aqimu swala, toeni, simamisheni swala, wa atu zaka, na toeni zaka. Na hii vile vile ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuamrisha sisi tufanye wema, ihsan. Na tukizungumza ihsan ni zaidi ya wema, kwa sababu kuna wema wa kawaida na kuna wema ule wa ziada, kiasi ambacho huu unakuwa na malipo makubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu anatutaka sote, anatuhimiza haswa sisi Waislamu tufanye wema. Na hii inshallah ndiyo itakokuwa mada yetu ambayo tutaenda nayo biidhnillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kufanya wema. Kwa nini anatuhimiza kufanya wema? Kuna malengo gani ya kufanya wema? Kwa sababu endapo kama tutafanya wema katika maisha yetu haya tutaishi kwa vizuri. Hakuna hata mmoja katika sisi tuliokuwemo humu au nje ya humu ambaye hataki kuishi vizuri. Sasa kama ikiwa kweli wewe unataka kuishi vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsinu, fanya wema, fanya wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya wema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa ambao watakuwa na sifa hii ya kufanya wema, basi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa ofa, huwapa sifa. Miongoni mwa sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa wale ambao watakuwa wanafanya wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwainua daraja watu hawa, wanakuwa daraja yao tofauti na watu wa kawaida. Na nyinyi ni mashahidi, mkiatizama maisha yetu, ukimwangalia mtu ambaye anakuwa anafanya wema na yule asiyekuwa anafanya wema, unaona kama huyu kabisa daraja yake iko juu katika macho ya kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu huyu anakuwa yuko juu zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala humtukuza, Huliinua jina lake, huinua utajo wake mtu huyu ambaye atakuwa anafanya wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala humnusuru yule ambaye atakuwa anafanya wema, ihsan, katika shida zake zote, basi atamtatulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile anafanya wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa mwisho mwema mtu ambaye atakuwa anafanya wema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia kule kuondoka kwake hapa duniani kunakuwa ni kuzuri na anatajwa vizuri, anazungumzwa vizuri. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe nguvu na uwezo za kuweza kutenda wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema. Hebu tujiulize, hawa wanaofanya wema ni kina nani? Ili hapa tukiondoka leo tuwajue na sisi hizo sifa tuzichukue, tuishi nazo ili tupate mafanikio, ili tupate hizo radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu wanaofanya wema ni kuwafanyia wema na ihsani jamaa zako ndani ya nyumba yako, lakini pia jamaa zako wa karibu, ukoo wako unatakiwa uwafanyie wema, uwaunge, uwasaidie wanapokuwa na shida. Hii ni moja katika namna ya kufanya wema, na hii ni moja ya namna ambayo itakufanya wewe daraja yako ipae juu. Usitafute mambo mengine, anza nyumbani. Inna sadaqata ala dhi qaraba, sadaka ya kuwapa watu wa karibu. Mtume anasema yudhafu ajruha marratayn, huongezewa ujira wake mara mbili. Anza nyumbani, ukisha kumaliza nyumbani utaenda kwengine. Lakini vile vile wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni watu wanaofanya wema, ni wale ambao watakuwa wanafanyia wema majirani. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, imekuwa kesi nyingi katika mitaa kwa masheha, mawaziri na wengineo. Akipita rais tu watu wanataja matatizo yao, baa hii inatukera, vijana hawa wanatukera. Wa ahsinu, fanyeni wema, na vile vile mwafanyie wema majirani. Jirani lazima ukae naye vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, mazala Jibril, hakuacha Jibrili yusini ala jar, akinipa wasia kuhusiana na jirani, hatta dhanantu annahu sayurithuni, mpaka nkazania kwamba du, hujirani iko siku ataweza kufanya nini? Ataweza kunrithi. Kwa nini? Kwa sababu kuna umuhimu wake kumfanyia wema huu jirani. Wa ahsinu, fanyeni wema. Lakini katika hao ambao ni wema, wanaofanya wema, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja ni wale ambao wenye kutatua shida za watu. Tusione tabu. Watu wengi katika jamii yetu hii ya Zanzibari utakuta wanatoka mbali huko wanakimbilia mijini. Sasa sisi tulofuatwa huku mijini tusione tabu. Ikiwa unao uwezo msaidie. Usiseme hawa wanapenda kuombaomba, msaidie kama huna uwezo. Kama una uwezo. Kama huna uwezo basi mwambie sina. Lakini hili ni jambo la msingi sana, kutatua shida za watu. Anakuja mtu anakuelezea shida yake ya ndani kabisa, kuna mwingine namuacha hivi hivi aondoke. Usifanye hivyo. Kama huwezi kutatua wewe, basi japo mpigie simu rafiki yako, mwambie kuna mtu ana shida adhim kubwa hapa, kuna jambo la kheri hili, tushirikiane tumtatulie huyu. Wengine wanasema wako wengi sana hawa, tutawasaidia wangapi? Fanya kwa kadri ya uwezo wako, lakini usiache kufanya wema. Hii wema una daraja kubwa kabisa. Kuwanasihi vile vile wale wema ambao wanapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kuwanasihi watu wanaofanya uovu. Sio uwanasihi kwamba uendelee kufanya uovu wao, uwanasihi waache ule uovu. Hii si tabia ya kisawasawa. Wewe ni binadamu, si mnyama. Ukae katika njia ya binadamu. Wewe ni Muislamu, unatakiwa utekeleze mambo kadha kadha ambayo yanaendana na wewe. Umnasihi, usimuache ukasema yule la lake na yule la lake, nikimwambia yule ataruka pima mia na kadha na kadha, atakata urafiki na mie. Usiseme hivyo, fanya kazi yako hiyo. Wa ahsinu, jamani, yeye fanyeni wema, tuzidi kufanya wema. Lakini vile vile Wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ambao wanafanya wema ni kufanya juhudi, kufanya jitihada za kupatanisha watu. Watu wanapokuwa wanagombana unatakiwa upatanishe, sio wewe ndo wa kwanza kupiga kidedea kama zile tabia za vijana, teenagers. Wale vijana achana nao, wewe ni ushakuwa mtu mzima. Mimi nishalishuhudia tukio mtaani kwangu huko, naambiwa fulani na fulani wametiana ngumi za kikweli kweli hapa. Ni watu wazima wamepigana. Ilikuwaje? Naambiwa mfuate yule mpiganishaji. Na huyo mpiganishaji mtu mzima, anamfuata anamwambia, vipi? Mbona fulani na fulani wamepigana? Naambiwa ndo wewe. Ah, bwana, wasi wanataka wenyewe bwana. Tena kila tukiwaamua hasikii bwana. Waache wapigane huko. Nikamwambia hapana bwana. Nikamwambia mimi nitahakikisha kama ninakuona wewe unapigana basi nitakuamua. Nitahakikisha hilo naamua. Akanambia usinifuate nikipigana. Nikamwambia nitakuja. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wafanya wema, na unapofanya wema itakupata tutaathira. Mwingine hapendi vile, hapendi. Kwa hiyo wewe engeza tu kufanya wema. Lakini vile vile hawa Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema. Ni kufanya wema ni wepi? Ni wale wenye kufanya subra. Tunatakiwa tufanye subra. Ni hii subra, kufanya subra ni wema. Kuna mtu anakujia anakuudhi ya nuni Firauni, anakuudhi, lakini wewe unatakiwa ufanye subra. Ukifanya subra hapa, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda hawa wanaofanya wema, na miongoni mwa wema hiyo kufanya subra. Lakini vile vile kustahamili juu ya shida na misukosuko. Una njaa, umepambana, lakini isiwe basi ukasema nishachoka na shida hizi mie, ache nikakabe, ache nidanganye, ache niue. Hapo utayakosa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wanaofanya wema. Na wewe unatakiwa hii shida yako na misukosuko yako ufanye ustahimilivu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, afdalul fadail, yaliyo bora kuliko yote. Kabla sijaiendelea za hadithi hii, wewe nikikuuliza hapo, hebu niambie yaliyo bora kuliko yote, bila shaka utanitajia swala, zaka, hija na mambo mengine. Lakini msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kuna mambo mengine ya kijamii na haya ndo tunaohimizwa, wa ahsinu, fanyeni wema. Afdalul fadail, yaliyokuwa bora kuliko yote, antasila man qata'aka, kumuunga aliyekukata. Mtu hana haja na wewe, kila wewe ukimwendea yeye anakukata, hataki kukusaidia, hataki kukuona juu ya jambo zuri wala baya. Lakini wewe huyu iko siku akakujia sasa, anaomba msaada wako, unatakiwa sasa umuunge. Yeye kakukata, wewe unatakiwa umuunge. Hili ni jambo kubwa sana sana kabisa, lakini Mtume anasema hilo ndo bora kuliko yote, afdalul fadail an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka. Lengine kumpa aliyekunyima. Kuna mtu unamjua sasa, huyu unamfuata, anacho, lakini anakugeuzia uso, anakugeuzia maneno, manake hivi na jengo na kadha na kadha. Haya mambo hayeshi. Tia mkono wako japo kidogo, kakwambia 20 mpe 5. Wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa tu'tiya man haramaka, na kumpa aliyekunyima. Lakini la tatu, watasfaha amman dhalamaka, na kumsamehe kabisa kabisa aliyekudhulumu. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam katamka neno safh, tasfaha. Hili ni neno la Kiarabu, manake kumsafia nia kabisa, isiyo kwamba nishakusamehe, lakini ndani una kitu. Hii ni kusafisha kabisa. Tasfaha amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu, achana naye, wewe endelea na kuishi, usiwe unaweka mambo ndani ya moyo wako. Wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wafanya wema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni tena kwa mara nyingine juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao watakuwa wanafanya wema. Je, kuna ujira wowote wewe sasa ushafanya wema, kuna ujira wowote ambao utakaopata kwa kufanya wema? Mwenyezi Mungu atakuzawadia kitu chochote kwa wema wako, au ndo fanya wema kama kauli ya Waswahili, fanya wema uondoke? Kwa Mwenyezi Mungu hilo halipo. Fanya wema uondoke. Mwenyezi Mungu anakulipa. Mwenyezi Mungu anakulipa maradufu kwa wema wako huo huo mdogo uliofanya. Hivyo wale wanaofanya wema na wanaopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atawapa malipo mazuri hapa duniani na kesho akhera, atawapa malipo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao watakuwa wanafanya wema, wanafanya ihsan, alhusna, watalipwa na wao wema. Mwenyezi Mungu atakulipa wema ukiachia ule wema ambao utaupata duniani, wa kukaa na watu vizuri, wa kupata muamala vizuri, lakini na Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa kwa husna, wema, atakupa pepo, wa ziada, na Mwenyezi Mungu atakupa na ziada. Na hapo wanachuoni wanaitafsiri hii neno ziada, wa ziada, ambayo wanasema miongoni mwa tafsiri zao wanasema ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unamuona live. Wako wanachuoni tafsiri wa ziada, watapata na ziada. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, na wala nyuso zao hazitakugubikwa na vumbi wala kupata udhalilifu siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu siku ya Kiyama watapata udhalilifu. Ulaika, hao watakaokuwa na sifa hii ya kutenda wema, utiifu kwa Mola wao, kuacha maasi, hao wenye sifa hiyo, ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Ala, kumbe kutenda wema ule ule mdogo ulioufanya unadunduliza hapa na pana, hapa na pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukulipa wema maradufu. Wa ahsinu, jamani, tuzidi kufanya wema. Kama tunaendelea kufanya wema, basi tuzidisheni kufanya wema. Lakini je, wale ambao watauacha huu wema, watayakimbilia maasi? Maana kuna kufanya wema, lakini kuna mwingine yeye anafanya kinyume chake. Aya inaendelea, walladhina kasabu sayiati, na wale ambao watakuwa wamefanya maovu, wamechuma maovu kwa mikono yao, jazau sayiatin bimithliha, watapata uovu unaofanana nao, watalipwa kwa uovu wao. Malahum, hawatakuwa wao bidhalika min asim, malahum min Allahi min asim, hawatakuwa na msaidizi kwa Mwenyezi Mungu, labda nisaidie Mungu asiniadhibu. Hakuna. Hapa duniani tunatafutana, umefanya kosa na mwenda kadha kadha, hebu kaniombee kwa askari fulani na fulani fulani. Huko ukishakufanya kosa huna wa kukutetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni wema, tusifanye kinyume chake. Ma lahum min Allahi min asim kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudhlima, ukimuona kama kwamba amerembewa katika uso wake kipande cha usiku wa kiza. Hichi kipande cha usiku wa kiza nini manake? Manake atakuwepo ndani ya moto, ule moto utakuwa unatoka moshi mnene, lakini ule moto utakuwa una kiza kinene kwa sababu ya maasi yake. Tufanye kinyume chake, tufanye wema. Ulaika, hao wenye sifa hizi ambazo za kuendea maasi, Ashabu nari, ni watakuwa marafiki wa moto, watapambana na moto. Hum fiha khalidun, watakaa humu milele. Wa ahsinu, jamani tuzidisheni kufanya wema. Lakini je, wale ambao wanaendelea kufanya wema watapata nini kwa Mwenyezi Mungu? Watapendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuwa ndo vipenzi vyake hivi. Wewe hupendi kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale ambao wanamuogopa yeye na wale ambao watakuwa wanafanya wema. Utapata ulinzi wake. Wajaa rajulun min aqsa almadina yas'a, ametoka mtu kutoka mbali, katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Yasa, tena anakuja mbio, anakuja mbio kwa hamu kutaka kumsaidia mtu. Qala ya Musa, anasema ya Musa, innal malaa ya'tamiruna bik, hakika wakubwa kule wamekaa kikao cha kutaka kukua wewe. Innal malaa ya'tamiruna bik liyaktuluk, ili wakuue. Fakhruj, toka, inni laka minan nasihin, hakika mimi kwako wewe ni miongoni mwa wanaokupa nasaha. Ondoka hapa, hapa kufai. Huu ni wema. Wa ahsinu, fanyeni wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah. وارض اللهم عن كل صحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن كل الصحابة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع منا ولا معنا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب سبحانك يا باسط الرحمات سبحانك. اللهم إن ذنوبنا أترك ومن وزادت حتى أفسدت قلوبنا، وبيدك يا ذا الفضل تشفي البصائر مما دهما، وإن جوارحنا قد قيدت لما استقدنا من الأحزان، وأنت يا مولاي ذو القوة المتين. وصر بنا يا مولاي من الحسن إلى الأحسن، ومن الطاهر إلى الأطهر، ومن الزكي إلى الأزكاك، واجعلنا كل يوم خير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.